Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amewasilisha ombi mahakamani akitaka kupewa muda zaidi wa kuchunguza upya kesi ya ufisadi ya shilingi bilioni 7.4 inayomwandama naibu wa rais Rigathi Gachagua na washukiwa wengine 9 ili kutoa mwelekeo zaidi. Hakimu katika mahakama ya ufisadi Milimani Victor Wakumile leo alimpa Haji idhini ya ombi lake akimpa hadi Novemba 21 mwaka huu kubainisha iwapo kesi hiyo itaendelea au itasambaratika.
There was a confusion as to whether this matter would be mentioned virtually. And that's why the accused person is not present in court. He's actually logged in virtually.
And Your Honor, you gave us this date so that we can be able to confirm whether we have reviewed the evidence that is available.
Application for adjournment is hereby granted, and the hearing scheduled for 18th and 19th September 2022 stands vacated so as to facilitate a review of the matter as requested by the prosecution. The matter shall now proceed as scheduled on 21st November, 22nd November, 23rd November, 25th November.
Mwanasiasa Gladys Njeri Mwangi pamoja na mfanyikazi wake wa nyumbani Morris Mbugua wanaotuhumiwa kwa mauaji ya mumewe Gladys ambaye